Rosa Christopher Nyansambo. Mimi ni mkazi wa Mivumoni. Namshukuru Mungu kwa kupata hii hati. Nimeihangaikia, nimefanya kazi kubwa kuihangaikia, lakini namshukuru Mungu hatimaye nimeipata. Pia napenda kushukuru viongozi waliohangaikia mpaka hili zoezi limewezekana mahali hapa. Nashukuru sana mwenyekiti, namshukuru nani wa kata, nawashukuru wengi, viongozi wengi. Lakini pia napenda kumshukuru mama yetu Rais Samia Suluhu, asante kwa ajili ya kutusaidia, maana imekuwa ni rahisi, na wakati kipindi hicho ilikuwa ni ngumu kupata kiurahisi kama hivi. Imekuwa rahisi kwetu, nilikuwa sipati mikopo, lakini sasa naenda kupata mkopo kwa sababu nimepata hati yangu. Nashukuru sana, na furaha sana leo, nashukuru mno mno viongozi wote waliosababisha hili zoezi likawezekana. Ninashukuru mno mno mno, Mungu awabariki mno. Asante.
Jina naitwa Antoni Mbuja, ni mwenyekiti wa kamati ya urasimishaji mtaa Mivumoni. Leo tupo katika eneo la open space hapa maarufu kwenye viwanja vya Flora Gerald. Tupo na watu wa wizara pamoja na manispaa wamekuja kutunga mkono katika zoezi letu la urasimishaji. Kwa hiyo wako hapa wakishughulika na kero mbalimbali, lakini kubwa ni utoaji hati kwa wale wananchi waliokuwa kwenye zoezi la urasimishaji mtaa Mivumoni, na wale wananchi wote ambao walikuwa na kero mbalimbali wanaweza wakaja hapa kwa ajili ya kupatiwa ufumbuzi. Na nawahimiza wananchi wengine ambao hawakufika waweze kufika, au wakati mwingine tena waweze kushiriki zoezi hili na waendelee kulipa ili waweze kupata hati. Asante.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mivumoni. Siku ya leo tuko hapa katika viwanja hivi vya wazi katika zoezi la utoaji hati katika mtaa Mivumoni. Lakini nishukuru kamishina wa ardhi, lakini wataalamu wa manispaa kuweza kufika leo katika mtaa Mivumoni na kutoa hati kwa wananchi. Ni jambo la historia kubwa kweli kweli. Muda mrefu zoezi hili tumeanza tangia 2018. Tumepita kwenye mapito mengi, hatimaye leo wananchi hawa, baadhi ya wananchi wameweza kupata hati zao. Kwa hiyo nishukuru sana kamati ya urasimishaji ikiongozwa na Anthony Mbuja ambaye ni mwenyekiti ya kamati hiyo ya urasimishaji kwa kazi kubwa ambazo wameendelea kuzifanya mpaka leo hii wananchi kuweza kupata hati, lakini mheshimiwa diwani pia na mheshimiwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Wananchi leo wamefurahi sana wa mtaa Mivumoni kuweza kupata hati, maana ardhi yao sasa imekuwa na thamani na wanakwenda kufanya matumizi mbalimbali ya ardhi yao. Ndugu wananchi, ni wahamasishe wale watu wananchi ambao hawajafanya prosesi hizi wafanye hizo prosesi nazo kama wenzao leo walivyofanya na kupata hati, walipie ili na wao waweze kupata hati. Asante.
Ndugu zangu, naitwa Leonard Manyama, ni diwani wa kata ya Wazo. Hapa leo niko mtaa wa Mivumoni. Tumekuja hapa kwa kushirikiana na ofisi ya kamishina wa ardhi kanda Dar es Salaam pamoja na ofisi ya idara yetu ya ardhi ndani ya manispaa ya Kinondoni na serikali ya mtaa kwa pamoja kutoa na kuendesha zoezi la utoaji wa hati kwenye viwanja vyote ambavyo vimepimwa ndani ya maeneo yetu, hasa mtaa huu wa Mivumoni. Kwa kweli lengo hii ya kliniki hii inayotembea ya utoaji wa hati ni kuhakikisha ya kwamba wananchi wetu wote maeneo yao mbalimbali ambayo yanapimwa basi wanapata hati. Kwa hiyo wananchi wa Mivumoni leo wamepata hati zao na zoezi hili ni endelevu. Mimi kwa kweli nitoe shukrani sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha idara yetu na wizara yetu ya ardhi kuwa na vifaa vya kisasa vinavyosimamia na vinavyotumika katika utoaji wa hati. Wananchi wamekuja hapa wamepewa hati hapa hapa leo na tumewafuata huku huku kwenye mtaa wao. Kwa kweli limekuwa ni jambo kubwa na zuri sana sana. Lakini pia nimshukuru mbunge wa jimbo la Kawe Askofu Gwajima kwa ushirikiano tulionao ambao tunapambana kwa pamoja kutatua kero za wananchi wetu. Mwenyekiti wa mtaa ndugu yangu Kaedi pamoja na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla tunashirikiana kuhakikisha kwamba tunatatua kero za wananchi. Wito wangu kwa wananchi wa mtaa Mivumoni na kata ya Wazo, wale wote ambao maeneo yao yanaendelea na upimaji, watoe ushirikiano kwa wapimaji, watoe ushirikiano kwa kamati za upimaji, Wafuate maelekezo wanayopewa. Nimesema tumeamua kuwafuata kutoa huduma. Tutakuja kwenye mitaa yote kuhakikisha kwamba wananchi wanapata hati zao. Kwa hiyo niwaombe wananchi wale ambao hawajalipia bili zao, hawajalipia upimaji, hawajalipia zoezi la urasimishaji, wafanye hivyo ili na wenyewe waweze kupewa hati zao kama ambavyo wengine leo wamepewa hati zao ndani ya mtaa wa Mivumoni. Kazi ya kuwatumikia wananchi ndani ya kata ya Wazo inaendelea.